Bambam. Karibu tena mtazamaji upate taarifa kutoka kaunti ya Kwale. Maandalizi yamefikia kiwango cha takriban 100% hapa katika kaunti ya Kwale. Hapo kesho Rais William Ruto akitarajiwa kuliongoza taifa, maelfu ya wenyeji wa kaunti ya Kwale katika sherehe za Mashujaa hapo kesho tarehe 20 Oktoba. Mwanahabari wetu Kevin Mutai alihangaika siku nzima katika kaunti hii kukuandalia kinachojiri kwenye maandalizi ya lala salama. Tazama.
Ni chini ya saa 12 kabla ya sherehe za Mashujaa kuandaliwa katika kaunti nambari 002 gatuzi la Kwale. Wake kwa waume wameshindwa kuondoka uwanjani. Kila mtu anashika kwake, alimradi mgeni wa heshima wa kesho Rais William Ruto hataona doa la dosari.
Tuko na mashujaa ambao wameweza kufika hapa, mashujaa 142 ama na wawili kutoka nchi mzima.
Watumbuizaji wana fursa ya mwisho kunoa makali yao.
Waimbaji, watu wa mashairi, nyimbo za utamaduni, paredi za majeshi na kadhalika, kila kitu iko tayari.
Waigizaji wa nyumbani pia wanaonyesha weledi wao, ujumbe hapa ukiwa ni kila Mkenya kuwa na nyumba ya bei nafuu maarufu Boma Yangu, kama kauli mbiu ya Mashujaa hii ya 14 tangu katiba mpya kuibadilisha kutoka Kenyatta Day.
Utalii umeweza kukua, tumewakaribisha wageni wengi kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini, wengine itakuwa ni mara yao ya kwanza kufika hapa Kwale.
Hizi tuko na zaidi ya milioni 2 na tunatoka end of this year tupate 2.5 million, 2027 5 million, lakini nafikiri mimi naweza kuwa na raha sana nikisikia tumepata watalii milioni 10 wamekuja katika nchi yetu ya Kenya.
Katika uwanja huu wa kisasa ulioanza kujengwa miaka 3 iliyopita unahimili takriban watu 10,000. Leo raia wakiruhusiwa kuingia watakavyo.
Mamia ya wakazi wanatarajiwa kuhudhuria sherehe za mwaka huu za Mashujaa katika uwanja huu wa Kwale wakiwa na matarajio mengi kutoka kwa serikali.
Toka juzi mimi sijafika hapa, hata nimefika leo, lakini hayo maandalizi vile nayaona, nasikia raha mpaka ndani ya roho.
Natarajia pia mambo makubwa, maana miundo msingi ya Kwale imekuwa chini, lakini natarajia kwamba wakati ambapo rais anakuja hapa kutakuwa tuna mambo mazuri.
Ndio mwanzo wa kuinuka kwa kaunti yetu ya Kwale, na ni ishara kwamba tunatambulika katika Kenya yetu.
Mbali na miundombinu kuimarishwa, usalama pia umetiliwa mkazo. Manaibu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli na mwenzake Eliud Langat wakitembelea vituo vya polisi Kwale siku kutwa.
Tutakuwa na milango miwili ambayo imetengwa kwa wananchi wa Kwale. Kwa hivyo ukiamka asubuhi ujue kwamba kuanzia saa 10 asubuhi milango hiyo imefunguliwa na tunawakaribisha.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kwale.